Sema amen.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
Tuna moyo wa furaha kwa ajili ya Kristo Yesu ambaye ametukirimia majira haya
Amen.
na kutuneemesha katika neema hii kwamba siku ya leo tukapatikane mahali hapa
Amen.
tukitangaza habari ya ufalme.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Majina yangu si ya dhamana sana, maana tunamtangaza Kristo Yesu.
Amen.
Lakini iwapo unayo haja ya kunijua, sina budi kujitambua. Basi ninaitwa Meshack, mkaaji wa hapa hapa mtaani, ndugu yako katika Kristo.
Amen.
Nami ni Mkenya mzalendo. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana amenibariki na mke na akatujalia pia baraka ya watoto.
Amen.
Na zaidi ya yote ameniita, nami nimepokea mwito huo, na leo hii ametuleta mahali hapa ili kututumia sisi kutekeleza makusudi yake. Kwa hivyo nitasoma andiko, maana hatuna muda mwingi sana kwa sasa, lakini siku ambazo ziko mbele yetu, kwa neema yake jinsi ambavyo imetukirimia, tutazidi kupatikana hapa. Iwapo kibali hicho kitazidi kuwepo, tutazidi kuhubiri. Naenda kusoma kitabu cha Wafalme. Nasoma kwa kitabu cha Wafalme, Second Kings. Tutasoma chapter number 5. Asante Bwana wetu Yesu kwa neema hii ambayo umetupatia.
Asante Yesu. Ndio Yesu.
Nimesimama mbele ya watu wako na kipaza sauti hiki pia kinafikia watu wako.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Nanyenyekea chini yako Bwana, twaa nafsi yangu kaitumie kwa mapenzi yako.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Tumia sauti hii kunena na mtu, na utukufu wote ukakurudia.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Zungumza na roho ya mtu na nafsi ya mtu, ili akasikie sauti yako wewe uliyeniokoa.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Nimesimama kama chombo, mapenzi yako yakatimike.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Tunakosesha nguvu utawala wote wa mpinga Kristo, utawala wote wa mpinga Kristo, roho za kuzimu, roho za giza, roho za ufalme wa anga na za nguvu za bahari, tunazikosesha mamlaka in the name of
Kwa jina la Yesu. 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 Jesus.
Bwana. Tawala katika anga hii na ukajipatie utukufu.
Tawala Yesu. Ndio Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Yesu.
Sema amen.
Amen.
Nasoma andiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Sema amen.
Amen.
Tarudia maandiko haya kwa faida ya yule ambaye ni slow learner. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
I know macho yangu
Tazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
oh,
Msaada wangu katika Bwana.
kwa Kristo twainua
Macho yetu tutazame milimani,
milimani,
msaada wetu watoka wapi?
oh,
Msaada wetu katika Bwana.
twaimba Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema wangu.
Haleluya, Mungu yu mwema, ninaimba.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema wangu.
Oh, kweli ametukomboa sisi.
Ametukomboa, ametukomboa kwa jina la Yesu.
Oh, kweli ametubariki sisi.
Ametubariki,
Oh,
ametubariki kwa jina la Yesu.
kweli ametusamea sisi
Ametusamehe, ametusamehe kwa jina la Yesu.
dhambi zetu. Sema amen.
Amen.
Mtu huyu aliitwa Naaman. Alikuwa mtu mkubwa mwenye cheo, alikuwa mtu anayejimudu kimaisha, alikuwa mtu anayejikidhi katika mahitaji yake ya kimaisha. Na zaidi ya hivyo pia alikuwa na cheo na vile vile alikuwa na heshima mbele za mfalme. Mkono wake ulikuwa shujaa. Kila akipanga vita alikuwa anafanikiwa ama anapokea ushindi.
Na kwa ajili yake taifa lake liliweza kushinda maadui pande zote. Lakini huyu mtu alikuwa mwenye ukoma. Sasa ukoma ulikuwa umevamia mwili wake, na ukoma ulizidi kumla kila uchao. Anaheshimika mbele za bwana yake, lakini mwili wake nao unaliwa na ukoma. Ni mtu shujaa mwenye cheo, lakini ukoma uko ndani yake. Na katika taifa lote la Washami hapakupatikana mtu mmoja tu ambaye angaliweza kuuponya ukoma wa Naamani. Praise God.
Hallelujah.
Majira haya na nyakati hizi ambazo tunaishi, watu wamejibidiisha sana katika juhudi za kutafuta maisha, na wengi wamefaulu na wachache pia wamefanikiwa. Hata sasa hivi tunapohubiri injili mahali hapa, sio wengi wanaoweza kufungua mioyo yao kwa ajili ya kupokea injili, kwa sababu watu wamejitengenezea miungu zao ambazo wanazitumikia. Mtu akiwa na pesa zake hana haja sana na Mungu. Mwingine akiwa na cheo chake hana haja sana na kanisa. Mwingine akiwa na amani kabisa na ndoa yake hana shughuli kabisa na mambo yake Kristo Yesu. So watu wamekaa katika hali ya kujicomfort, lakini wamejicomfort nje ya Kristo Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Na hata wengi wa wale wanaoipinga Injili na wengi wa wale ambao wameikataa Injili, inawezekana wana mali, inawezekana wanajimudu, inawezekana wanajikidhi vyema kabisa katika hali ya mahitaji yao, lakini wengi wao wana ukoma. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wale ambao wana ukoma wa kindoa, kuna wale ambao wana ukoma ndani ya watoto ambao wamezaa. Mtu amezaa watoto, labda hata amesomesha, lakini ukoma wa aina fulani, ukoma wa ulevi, ukoma wa anasa, ukoma, haleluya.
Hallelujah.
Unakuta kwamba mtu anaona ni kana kwamba amejimudu na ako sawa, lakini ni kwa macho ya mwanadamu ya nje, ila kwa macho ya ndani kabisa ukoma unakula mtu usiku na mchana. Naye ukoma ni kitu cha ajabu sana. The more you delay, the more ukoma unazidi kukula maisha. So unakuta kwamba kwa sababu naye Mungu hutumia vitu dhaifu, Mungu analeta mtu dhaifu tu mbele yako, mtu simbo ambaye atakuelezea habari ya ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu labda wewe unataka mtu ashuke kutoka mbinguni, basi unakaa maisha ya kuliwa na ukoma, na ukoma unakukula ukiongeza kukula, Ukizidi kukula, ukijifanya mwenye kiburi, lakini ukoma nao unazidi tu. Unajiweka ni kama una ignore, lakini the more you ignore, the more ukoma unazidi kuyakula maisha yako. So kitambo ukuje kugutuka na kushtuka, huende itakuwa too late. Maana wakati ni sasa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Mtu anaambiwa habari za ufalme wa Mungu, anakataa, anasema anataka kuenjoy maisha. Naye shetani anatega huyo mtu katika kuenjoy maisha. Shetani analeta aina fulani ya magonjwa kwa huyo mtu. Wakati ambapo alikataa injili miaka mingi, wakati ambapo alikataa wokovu miaka mingi, wakati ambapo alidharau wokovu kwa miaka mingi, basi shetani anateka advantage ya kudestroy life yake. So huyu mwanaume alikuwa mkuu mbele ya bwana wake, kwa mkono wake alikuwa shujaa, naye aliheshimika, lakini maisha yake, mwili wake ulikuwa umeingiwa na ukoma. Praise the Lord.
Hallelujah.
So unakutana na advisor, anakuongoza kwa njia ambayo ni ya kukuzamisha completely. Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
nasema cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Oh, oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
Yesu anasema njooni kwangu nyote msumbukao. Praise the Lord.
Hallelujah.
Anaita wale wanaosumbuka na wale ambao wamelemewa na mizigo. Hao ndio ambao Yesu Kristo anahitaji, wale wasumbukao. Shida ni kwamba mtu anasumbuka lakini ametupa Kristo kando, anajaribu kutafuta sugar mami, kwamba sugar mami amsaidie, naye mwanadada anatafuta sugar daddy. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Lakini Yesu anakupa mwaliko wa wazi ya kwamba njooni. Praise God.
Hallelujah.
Yesu anaalika wale waliokataliwa na mabwana. Mwanaume amekuzalisha watoto na kukutupa na kukuondokea. Yesu anasema njooni. Praise the Lord.
Hallelujah.
Yule ambaye aliambukizwa ugonjwa na mwanaume akatoroka, Yesu anasema njooni.
Hallelujah.
Yule ambaye ameachishwa kazi na ajui ni ushago ataenda ama ni jambo gani atafanya, Yesu anasema njooni.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ya kwamba njooni kwangu nyie nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Amen. Amen.
Yesu anasema njoo.
Hallelujah.
Sio kwamba ukuje ununue mafuta.
Yes.
No, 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 no. Anasema yeye anataka kukupumzisha kwanza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio kwamba ukuje ununue maji. Stori ya kununua maji wachana nayo kwanza.
Amen.
Anasema njoo.
Hallelujah.
Njoo kwangu. Nyie nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ambao masomo yenu ilikatika, hamuna mahali pa kutoa school fees. Ninyi ambao biashara zimedidimia na hamuoni njia nyingine ya kutumia ili kuishi. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Anasema mzigo wangu ni mwepesi, jifungeni nira yangu. Sema amen. Sema amen. Anasema njoo. Wewe ambaye watoto wako wamegeuka kuwa machokora, anasema njoo. Wewe ambaye watoto wako wanazalishiwa kwa nyumba yako, haujui mwenye amewatia mimba ni nani, anasema njoo. Wewe ambaye watoto wako wamegeuka kuwa walevi, Yesu anasema njoo. Wewe ambaye mume wako amenyakuliwa na kahaba, Yesu anasema njoo. Ambaye bwana wako amechukuliwa na malaya, Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Wewe ambaye hauna nyumba ushago, Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Wewe ambaye uko chini kimapato, Yesu anasema njoo. Sio kwamba ukuje upakwe mafuta, anataka akupe pumziko, anataka akupe utulivu wa roho. Wewe ambaye uko depression, wewe ambaye pressure imepanda, Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Wewe ambaye unakimbizana na kahaba, wewe ambao unakimbizana na mashuka dadi, wewe ambao unakimbizana na mashuka mama, Yesu anasema njoo. Shuka mama ana uwezo wa kutuliza mzigo wako. Yesu ana nguvu za kukuweka huru. Yesu ana uwezo wa kupeana ukombozi maisha yako. Anasema njoo. Anasema njoo. Acha majivuno. Yesu anasema njoo. Acha kiburi. Yesu anasema njoo.
Njoo na kukataliwa, njoo na magonjwa yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anasema njoo. Njoo. Kristo Yesu. Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Anasema njoo.
Njoo.
Anasema njoo. Njoo. Wacha majivuno. Njoo. Yesu anasema njoo. Njoo. Wacha kiburi. Njoo. Ujana ni moshi. Njoo. Utu uzima pia. Njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Anasema njoo. Kubali mwaliko wa Yesu. Kubali mwaliko wa Yesu. Huenda ulitapeliwa, huenda ulidanganywa, huenda uliadaiwa. Pokea mwaliko. Mwaliko wa Yesu. Anasema njoo. Huenda ulikunywa mafuta ukakosa kukusaidia. Huenda ulipanda mbegu ukakosa kusaidika. Huenda ulikunywa maji haikufanyia chochote. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Kuja, kuja, kuja. Njoo kwake Yesu. Njoo kwake Yesu. Tunamtangaza Kristo. Tunamtangaza Masia. Tunamtangaza Mkombozi. Tunamtangaza Mwokozi. Basi njoo. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Yes, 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 yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Wow. Unaweza tumainia biashara na zikuangushe. Unaweza tumainia mdozi wako na akuangushe. Unaweza tumainia vimila za kwenu na ukute ni miss. Kunaye mmoja ambaye ameaminika, alishinda kifo, alishinda mauti, ako juu ya dini zote, ako juu ya masomo yote, ako juu ya utaalamu wote. Anaitwa Kristo Yesu. Anaitwa Kristo Yesu. Anakupa mwaliko leo, anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo. Acha kiburi yako, acha kiburi yako, acha kiburi yako, acha majivuno yako. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Thank you, Jesus. Jesus.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Alituokota kwa mitaro.
Oh.
Alituokota mahali ambapo hapawezi chaji.
Yes.
Yes.
Na akatufanya vile tulivyo. Na mkono wake bado ungali unatenda kazi kwa maisha yetu. Bado tunabadilishwa from glory to glory, from glory to glory, from glory to glory. Njoo! Njoo!
Thank you, Jesus. Yes.
Huenda dini ilikutumia vibaya, ikakwambia ukitaka Yesu uvae kanzu ya rangi fulani, ushone msalaba hapo, uvae rosari fulani, uvae kitambaa ya rangi fulani, uitwe sijui nani.
Yeah. Uh-huh. Oh.
No, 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 no.
No, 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 no.
Yesu anasema njoo. Njoo. Yesu anasema njoo.
Yes.
Wokovu si nguo nyeupe. Wokovu si nguo nyeusi. Wokovu si kuacha nywele ikuwe rasta. Anasema njoo. Ukijisikia kuacha nywele yako rasta, ukijisikia
Yes.
hiyo ni biashara yako.
Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Sema amen. Sema amen.
Thank you, Jesus.
Tunamtangaza Bwana wetu ambaye alitupatia mwaliko wa ajabu, mwaliko ambao umebadilisha maisha yetu,
Yes. Yes.
Yes.
mwaliko ambao umekomboa maisha yetu, mwaliko ambao umetia mafuta juu yetu, mwaliko ambao umetia neema juu yetu. Sema amen. Bila kitambaa nyeupe, nguvu zake ziko na sisi. Bila kanzu nyeusi, nguvu zake ziko na sisi. Bila kunyunyiza oil, yeye yuko ndani mwetu, mafuta yake yako ndani mwetu. Tukisema anaishi, tukisema anaishi. Utie. Sena ku Yesu wasena kulwanda. Wasena ku Yesu wasena kulwanda. Wasena ku Baba wasena kulwanda. Wasena ku Yesu wasena kulwanda. Wasena ku Baba. Wasena ku Baba wasena kulwanda. Wasena ku Yesu wasena kulwanda. Wasena ku Baba wasena kulwanda. Wasena ku Roho wasena kulwanda. Wasena ku Baba wasena kulwanda. Wasena ku Baba wasena kulwanda.
Sema amen. Sema amen. Kayole sikia leo. Kayole sikia leo. Tukileta mwaliko. Mwaliko wa Masia. Mwaliko wa Mwokozi. Mwaliko yeye alishinda kifo. Mwaliko yeye alishinda mauti. Jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni Yesu Kristo. Hakai kwa mafuta yanayouzwa na pastors. Hakai kwa mafuta yanayouzwa na apostles. Hakai ndani ya maji yanayouzwa na wahubiri. Hakai ndani ya vitambaa. Hakai ndani ya vifagio. Hakai ndani ya vyombo. Yeye ni Mwokozi. Yeye ni Bwana. Sema amen. Sema amen.
Yes. Jesus ametukomboa.
Yes. Ndio.
Hatukupakwa mafuta ya mtu.
Ndio.
Hapana.
Hapana.
No. Alitutia mafuta yake mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Umenunua mafuta kwa pastor. God bless you. Kama umenunua maji kwa pastor, Mungu akubariki na pastor wako. Mungu akubariki na maji yako. Mungu akutende mema na kanzu yako. Lakini tunamtangaza Yesu. Tunamtangaza Mesia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Salimia mwenzako mwambie nimetiwa mafuta na Bwana. Tumewaletea mwaliko wa Yesu. Tumewaletea mwaliko wa Yesu.
Yes.
Tumewaletea mwaliko wa Yesu. Una uhuru wa kukataa na una uhuru wa kukubali. Kukubali na kukataa ni mapenzi yako, lakini sisi ni wajumbe tu. We are just messengers. Habari.
Nyote msumbukao. Yesu anatafuta mtu ambaye anasumbuka mahali, ambaye anasumbukana mahali, ambaye anasikia amehangaika, ambaye anasikia kufinyiliwa, ambaye anasikia kuteseka. Yesu anasema njoo. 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 Yesu anasema njoo.
Yes. Thank you, Jesus. Jehovah.
Usitumainie sana ajira. Ajira ni ya muda tu. Ajira inaweza kuwa ya muda tu. Kristo Yesu ni wa milele. Yeye ni mwaminifu na ni wa kweli. Sema amen. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Yeye ni wa kweli na ana promise kukupatia pumziko. Haleluya. Bali nira yake, nira ya Bwana ni wokovu. Nira ya Bwana ni wokovu. Kukubali kusalimisha maisha yako kwake yeye anayeokoa, kwake yeye anayekomboa, kwake yeye anayeinua. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Yes.
Wacha kukaa kwa kuhangaika, ukijihurumia, ukijiwazia mawazo ya kipumbavu, ukijiwazia mawazo ya kijinga, kwa sababu mwanaume amekudisappoint, kwa sababu mwanamke amekudisappoint, kwa sababu tajiri amekudisappoint.
Aha. Njoo. Ehe. Njoo. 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 What?
Bwana anasema njoo. Kristo anasema njoo. Baba anasema njoo. Anasema njoo. Yeye ni mwaminifu. Tumesimama hapa kushuhudia ya kwamba tumeona uaminifu wake ndani ya maisha yetu. Na hatuna haya. Tunasema yeye ni mwaminifu. Tunasema yeye ni mwaminifu. Sema amen. Sema amen. Hakututuma tukuombe sadaka, hakututuma tukupake mafuta, hakututuma tukuuzie kitu, hakututuma tukuuzie mafuta ya kuweka kwa biashara zako, hakutukuuzia mafuta ya kuweka kwa gari yako, hakutukuuzia mafuta.
Yes.
Sema amen. Hakututuma tukuuzie mafuta ati uende uoshe nayo sijui wapi, ati uende uoshe nayo sijui wapi, eti laana inakaa sijui wapi. No, no, no. Amesema tukuambie njoo, njoo kwake Kristo Yesu, njoo kwake Mesia, njoo kwake Mwokozi. Sema amen. Sema amen. Wewe mwenye ako karibu na wewe kidole, mwambie Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Huyu ni mwaliko wa Kristo Yesu.
Yes.
Anasema njoo.
Anasema njoo.
Kristo anasema njoo.
Anasema njoo.
Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Hallelujah.
Habari umeipokea?
Yeah.
Uamuzi ni wako. Hatuna cha kukuhonga, hatuna cha kukubribe.
Yeah.
Uamuzi ni wako.
Yes.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Maana hapa dunia mtu huishi vile ametaka.
Yes.
Unaweza amua hutaki kusalimiana hata na jirani, na unaamuka asubuhi unakunja mdomo na unapita kwa watu kama umenyamaza, wakikusalimia ujibu. It can be your lifestyle. Unaweza kuamua ukuwe kama yule Mother Queen Elizabeth, hata kipepeo ikipita unacheka hehehe. Jirani ukiona tu jirani una smile tu hehehe. Utaishi namna ambavyo umeamua.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hatuna wasaa kukudictate kwa Jambo lolote, lakini tumekuletea mwaliko. Praise the Lord.
Hallelujah.
Ujana wako huo Yesu anataka kuutumia. Umama wako huo Yesu anataka kuutumia. Ubaba wako huo Yesu anataka kuutumia. Sema amen.
Amen.
Hakututuma tukuuzie mafuta. Hakututuma tukuuzie maji. Hakututuma tukuuzie kitambaa. Alitutuma tukuambie njoo.
Joe.
Na mzigo wote ulio nao, ambao unasumbuka nao, ambao unadharauliwa nao, anasema njoo. Anasema njoo. Anasema njoo. Huenda ulikuwa kahaba, huenda ulitoa mimba, huenda uliua mtu, huenda uliiba vitu za mtu. Anasema njoo. Anasema njoo. Na hiyo mizigo yako. Anasema njoo. Huenda unatembeanga na njoo. Anasema njoo. Anasema njoo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Yes.
Uamuzi utabaki kwako. Ukiona biashara zako ni za maana kuliko Yesu, ukiona mganga wa kwenu ana nguvu kuliko Yesu, ukiona mchawi wa kwenu ana nguvu kuliko Yesu, ukiona vimila za kwenu zina nguvu kuliko Yesu, uamuzi ni wako. Lakini tunafikisha ujumbe ya kwamba njooni, ya kwamba njooni.
Ndio. John.
Wewe ambaye hata watoto wamekushinda kusomesha, wewe ambaye hata rent imekushinda kulipa, wewe ambaye umehamwa na ukatorokwa, wewe ambaye umefutwa na hujui kwa kuenda, wewe ambaye umefika kwa mwisho, anasema njoo, anasema njoo. Wewe ambaye unatumiwa vibaya, wewe ambaye watu wana misuse, wewe ambaye umechukuliwa kama kitu useless, wewe ambaye unakaa kitu hakina maana, Yesu anasema njoo. Kristo anasema njoo. Masia anasema njoo. Nasi kama mashahidi wa mambo haya tunakuambia njoo. Bwana anakuita, Masia anakuita, Mwokozi anakuita. Ukiwa na hiyo ukoma yako, ukiwa na hizo shida zako, ukiwa na hizo pesa zako, anasema njoo. Anasema njoo. Sijui tukuongeleshe kwa lugha ya kwenu. Mkisia kuja hapa, ambie Wakisii kwa Kigosi, ambie Yesu anasema kwa Kigosi. Alafu Mluya pia kuja hapa, Mteso pia kuja hapa, Jaluo pia kuja hapa. Ujumbe ifikie kila mtu, Mpaganda kuja hapa. Nataka uongee mambo yako kwa Kigosi, kwamba tumetumwa na mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo kukuletea habari hii kutoka kwake, kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Kigosi. Na uongee kwa sauti kama mtu mwenye alikunywa chai, naona hauko vibaya sana.
Omonene Yesu abakwe. Omonene Yesu abakwe. Twatomirwe iga na Kristo Yesu kobaretera habari eye ng'a onde bwensi oria orosire n'obogima bwaye amotamere Nyasaye ase eng'encho nere omotoori oito nere bwakire ebinto bionsi. Omoretere chigurube chiago chiria chiabeire
Teso.
Katamate Edeke ituŋa luka Edeke. Katamate Edeke bobo de. Abuto soŋo lo aparan na kilolone. Kanuka ayaun akiro ka Edeke. Ikone lagira akiro kotau kon. Ayau nam ka Edeke. Ayau lolone. Katamate Edeke.
Sema amen. Meru, wakuje watu waeleze hii habari. Maana tuko hapa siku 3. Na hawa watu wanapaswa wajue ni kwa nini tuko hapa. Sema amen. Ende kazi.
Ataĩwe Yesu. Ataĩwe ĩngĩ mwana wa Ngai. Twĩ vaa mĩthenya ĩtatũ kũtangaza ndeto ya Yeova. Nĩkwĩthĩa Ngai nake nĩwatwĩtie. Yesu nĩwatwĩie tũke kwake. Ataĩwe Yesu. Ataĩwe ĩngĩ. Nĩwatwĩie tũke kwake. Ala onthe maemeewa nĩ mũsiko. Mũtĩsĩte na Yeova. Ataĩwe Yesu. Nĩtwĩtĩte nĩ Ngai. Nĩkenda tũkatũsũvĩsye mĩmĩio ĩla tũkuĩte.
Imeisha. Tupande sadaka ya makofi. Sema amen.
Bambanya licha na Kiswahili kuacha mtaani, tumetumia hizi lugha ufahamu yakini kwamba Kristo ametutuma mahali hapa kwa kusudi na lengo ili tukuletee ujumbe huu,
Eh. Yes. Amen. Yes.
Ndio.
na ujumbe huu umekufikia
Yes.
Ndio.
Amen.
na umekufikia na umekufikia.
Yeah.
Yeah.
Ufanye uamuzi wa busara
Ndio.
Yes.
kama mtu mwenye akili zake timamu.
Yes.
Sema amen.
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 Tungali hapa kwa msaada na neema ya Bwana
Ndio.
Yes.
kesho, na huenda tutamatishe kesho kutwa.
Aha. Ndio.
Amen.
Kwa hivyo tumekualika
Yes.
uje ujiunge pamoja nasi kuanzia mida ya alasiri
Ndio.
Yes.
hadi machweo.
Yes.
Hayo ndio majira ambayo tutafanya ibada hapa kesho, na ndio muda ambao pia tutautumia kwa uombezi wa kuwaombea wapendwa.
Amen. Yes. Amen.
So tunataka tusifu Bwana kwa wimbo mmoja ambaye ametupea neema hii ya kukua hapa, alafu tutafunganya tukisubiria mapambazuko ya kesho ili tukupe ujumbe wa Bwana
Yes. Amen.
Amen.
kikamilifu jinsi ambavyo anataka kufanya na maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo keyboardist na waimbaji, twende kazi dakika 5, kuitengulule, kuitengulule, kuitengulule. Waimbaji, twende vipaza sauti.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ai. Yee.
Oh!
Uniruhusu nitamatishe mkutano huu kwa sasa.
Kesha.
Ni Friday kweli.
Mruhusu
Lete ngoma.
Lete ngoma.
nitamatishe ibada kwa sasa.
Wasaidie vijiti na ngoma. Saidia vijiti na ngoma.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mshukuru Bwana kwa dakika mbili, mwambie Bwana jambo.
Asante Bwana, asante Mungu, asante Mtakatifu.
Asante Bwana kwa rehema zako.
Hata mwenye uko kwa nyumba unaweza unganika na sisi kwa neno la maombi.
Unaweza Jehova Jireh. Nakushukuru kwa maana unaweza.
Tunakuinua Yesu.
Ambao naamini ndani ya Bwana yetu Yesu Kristo.
Iwe jina lako lipewe sifa.
Lenye ukuu Mfalme.
Uhimidiwe jina lako Masia.
Na Jehova.
You are worthy, Lord.
Jina lako Bwana.
Tunakupenda Bwana.
Ni wewe peke yako Yesu
Umetenda makuu.
We adore you, King of
unaweza.
Acha sifa
Glory.
Ni wewe peke yako Yesu unatosha.
ikurudia wewe uliyeketi
Hapa Yesu.
We bless your holy name.
kiti chako cha enzi.
Oh,
Tunakuinua Yesu.
Asante kwa ukuu wako.
Tunakuabudu Mfalme mwenye uweza, muumba mbingu na nchi.
Asante kwa neema yako
ya moyo wangu.
Haulinganishi na chochote Bwana, haulinganishi na ufalme wa dunia hii.
Nadhani Yesu na huyo adui
Wewe ni Mungu uliye hai Bwana, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Everlasting Father,
Yesu.
Umetukuka Jehova Jireh,
we give you
Kainuliwe
nani aliye kama wewe Mfalme?
Haleluya, we love you.
Tunakuabudu masaa ya Mfalme, tunainua jina lako lenye mamlaka.
Yesu. Yesu.
Asante Jehova.
Oh Yesu, utukuzwe Baba yangu,
you are a destiny changer.
Tumainia Yesu.
uinuliwe Jehova Jireh.
Ah,
Hakuna kama wewe Yesu. Asante Yesu.
Unastahili Bwana,
Asante. Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Oh, we love you, Jesus.
Thank you Jesus.
unastahili Mwokozi.
Asante. You are worthy, God.
We worship you.
Asante kwa ukuu wako.
You are worthy.
Wewe uliyetuokoa tukiwa kitu visivyo na thamani mbele ya wanadamu.
there is none like you. We adore you.
Asante.
Mwokozi, jina lako libarikiwe. Asante kwa damu yako takatifu
Asante Yesu.
iliyotusafisha.
Oh, yes.
Jesus.
Hatuna mwingine wa kutumainia, ni wewe pekee.
Yes.
Oh Lord,
Wameenda nikuache.
sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo
For you this evening, God. We surrender our life unto you, Jesus.
Tunasema wewe Oh,
We magnify your name, Lord of glory.
fanya ima ndani ya maisha yetu.
Tunakushukuru Baba, tunakupenda Yesu, tunakupenda Kristo, wewe uliyetufilia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Tusaidie Yesu kushinda adui. Tusaidie kufika kiwango kingine.
Umetusafisha Baba, umetuweka huru, tuko mahali hapa ni kwa sababu yako Jehova.
Tusaidie Yesu, tushikilie Yesu. Oh Bwana, nani wa mbingu
Imegharimu mkono wako Yesu, sisi kuwa mahali hapa.
Yesu, tunakuhitaji Bwana, tunalihitaji jina lako Bwana, tunalihitaji Yesu,
Sisi zote ni kazi ya mikono yako, sisi hapa ni kazi ya mikono yako Yesu. Tunalishukuru jina lako tukisema unatosha, tunalimidi jina lako tukisema unaweza Jehova.
hatuna mwingine
Hakika uinuliwe, utukuzwe Baba, hakuna mwingine kama wewe Jehova Adonai.
ila wewe Yesu.
Asante Yesu, asante Jehova Jireh.
Oh Bwana, oh wewe ndio kimbilio letu.
Thank you Jesus.
Fanya hima Bwana, tetea nafsi zetu, kuza maisha yetu, tuhurumie Yesu, kuza maisha yetu, tusaidie kushinda adui, kushinda tamaa za
We love you Jesus.
Bwana Yesu, mfalme wa amani, Bwana wa uzima,
Ndio Yesu,
shukrani za mioyo yetu Bwana zipate neema machoni pako, zikubalike mbele ya kiti chako cha enzi.
ndio Yesu,
Kwa neema yako e Bwana, ufanyaye kazi yako hata kupitia kwa vyombo vilivyo dhaifu.
ndio Yesu,
Umesimama nasi mahali hapa kwa ajili ya kujitukuza katika mji huu.
ndio Yesu.
Sisi si miongoni mwa wale walio wakuu, wala hatuna majina ya ukuu, lakini tunakushukuru kwa neema hii uliyotupatia. Asante Bwana kwa kila nafsi
Asante Yesu,
ambayo umetia ndani yake kwamba tuwe mahali hapa,
ndio Yesu,
na tunakushukuru kwa kila mmoja
asante Yesu,
ambaye kupitia vipaza sauti hivi, sauti hii ya mwaliko wako imemfikia.
ndio Yesu, ndio Yesu,
Huenda ni mtu mkuu, huenda ni mtu mwenye cheo, huenda ni mtu wa chini, huenda ni mtu aliyefinyika, ama ni mtu aliyefanikiwa, lakini jina lako libarikiwe kwa kila mmoja ambaye sauti hii imemfikia.
ndio Yesu, ndio Yesu, Yesu,
Mapenzi yako yakatendeke kwa kila mmoja Bwana.
ndio Yesu, ndio Yesu,
Tunaombea mji huu, tunaombea jiji la Nairobi, na tunaliombea taifa la Kenya, ya kwamba Bwana wa uzima, Mungu mwenye nguvu, lizingire taifa hili Bwana.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu,
Achilia roho wa amani, achilia roho wa ushindi, achilia roho wa ukombozi katika taifa hili, katika mji huu na katika jiji hili.
achilia Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu,
Tutasema ni asante.
asante Yesu,
Ee Bwana majeshi, wakumbuke wale wote waliolemewa, wakumbuke wote waliofinyiliwa, ambao hata sauti hii haijafikia na ambao sauti hii imefikia. Kwa ajili ya huruma zako Bwana, tumeinua mikono yetu mbele zako, ya kwamba neema yako Baba ikawasilie mji huu na ikawasilie jiji hili na ikawasilie nafsi zote Bwana.
ndio Yesu, asante Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu,
Tutasema ni asante. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea hadama zote kwenye kiti chako cha enzi.
ndio Yesu, asante Yesu,
Asante kwa waimbaji Baba, zidi kuwahifadhi na hata kuwabariki na kuwainua toka utukufu hadi utukufu.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu,
Asante kwa wacheza vyombo na asante kwa wote waliojitolea kwa ajili ya huduma huwa siku ya leo mahali hapa.
asante Yesu, asante
Ninawabarikisha mikononi mwako.
Yesu,
Asante kwa ajili ya Sunday school.
asante Yesu,
Bwana, nyumba wanazotoka watoto hawa zikabarikiwe, wazazi waliowazaa wakabarikiwe, masomo wanayosoma Bwana ukawaguse kwa ajili ya mkono wako na Yako wafanyike vichwa wala wasiwe mikia.
ndio Yesu, bariki Yesu, ndio Yesu, bariki Yesu, ndio Yesu, guza Yesu, ndio Yesu,
Kila silaha yoyote itakayokuja kinyume chao, Bwana ukaikemea. Umesema adui atakuja kwa njia moja, nao utamsambaratisha kwa njia saba. Kila mipango ya adui, roho ya mpinga Kristo, roho ya ufalme wa giza, roho ya utawala wa kuzimu, Bwana ukaikemea. Roho ya damu ya ukoo, roho ya madai ya damu ya ukoo, roho ya mila za kale, roho ya utamaduni wa mpinga Kristo, Yesu ukaikemee, Yesu ukaikemee, Yesu ukaikemee. Roho ya utamaduni, roho ya vimila, roho ya majina waliokufa na madai yake, Yesu ukaikemee. Tunaikosesha mamlaka, tunaikosesha nguvu, tunaipinga kupitia kwa damu ya Yesu Kristo ikapate kushinda. Roho za magonjwa, roho za ufukara, roho za divorce, roho za kama zamporia na epikazi antori
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kaisofoko
Kwa jina la Yesu.
kaito riko saibe ya zato
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
sato ntabaza ikapate kushinda. Bwana, achilia ulinzi wako, achilia defense yako kwa kila mmoja wetu, kwa mji huu, kwa kanisa lako, kwa wahuduma wa Injili.
Achilia Yesu. Achilia Yesu.
Tunaombea makanisa pia ambayo yanahubiri Kristo Yesu asiyechanganywa na vitu vya dunia, ya kwamba Bwana ukayabariki.
Bariki Yesu.
Asante kwa watumishi wako ambao umeinua, e Bwana, kwa makusudi na mapenzi yako.
Asante.
Bwana, jina lako libarikiwe na utukufu ukakurudie kwa kila jambo. Pokea sifa sasa na hata milele. Ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini.
Amen.